Vizuri, utabeba mtoto wa hiyo kitu, utabeba mtoto wa biashara, utabeba mtoto wa utumishi, utabeba mtoto wa ndoa, utabeba mtoto wa huduma.
Inua juu, alafu tunaenda kuruka kwa Bwana. Haleluya! Moja, mbili, tatu, twende!
Sasa nasema naongelea kuhusu maono ya Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo. Biblia inaposema hapo mwanzo, haiongei mwanzo wa Mungu. Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemuomba na Mungu tunayemtumikia hana mwanzo na hana mwisho. Lakini kwa nini Biblia inasema hapo mwanzo? Na kama Mungu hana mwanzo na Mungu hana mwisho, sasa hii ni mwanzo gani Biblia ilikuwa inaongelea? Ilikuwa inaongelea mwanzo wa uumbaji wa Mungu, wakati Mungu anataka kuumba. Kabla ya Mungu kuumba, hii mbingu unaona hapa juu na hii dunia yote ilikuwa inashikana na yote ilikuwa kitu moja, kwa jina yake inaitwa maji. Na Roho wa Bwana alikuwa anatulia juu ya vilindi ya nini? Ya maji. Unisikilize. Mungu alipoona yeye ni mkubwa sana, ni big, iko grand, lakini hana kitu, roho yake inatulia tu juu ya maji, akaona iko mzuri, akapata maono. Sasa Mungu akaamua kutenganisha maji. Maji moja akaipeleka juu, akaita mbingu, na maji mengine akaiacha chini, akaita dunia. Lakini hapo mwanzo, baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi, Mungu akajipata akiwa na upako tatu, true unction, three and anointing. Upako ya kwanza Mungu alijipata nayo ni mwanzo, si katikati na si mwisho, lakini naongelea kuhusu mwanzo. Mwanzo Mungu akajipata kuna mbingu na kuna nchi, lakini haina kitu chochote. Hakuna mwezi, hakuna jua, hakuna samaki, hakuna nyama, hakuna binadamu. Unisikilize vizuri. Kama Mungu mwanzo hakuwa na kitu, kwa hivyo Mungu hakuwa kitu. Kwa kuwa kitu unategemea kuna nini. Hakuna binadamu wangemsifu, hakuna watu wangetambua ukubwa wake. Ni Mungu mkubwa, lakini hana kitu. Hata tunaweza kusema mwanzo hakuwa mkubwa, kwa sababu kwa kuwa mkubwa inategemea una nini. Na kwa sababu hakuwa na kitu, Biblia inasema upako wa pili Mungu alikuwa nao. Biblia inasema kila kitu haikuwa na fomu. Uko na elewa? Unajua unapokuwa una kitu unaishi maisha yenye hutaki. Unaamka asubuhi unasema leo nakula kuku, lakini mwisho wa siku unaishia kula matembe. Uko naelewa? Ni maisha isiyo na mpangilio. Unatoka na pesa yako hapo unasema mimi naenda kununua nguo. Pesa yako kidogo, unafika duka ya mjini inakataa, unaishia kununua Kariakoo, yote 1,000, yote 10,000. Hauitaki, lakini kuna maisha isiyo na mpangilio. Mtu anapokuwa hana kitu anakubaliana na chochote kinatokea. Lakini mtu anapokuwa na kitu anakula kila anataka, anavaa kila anataka, anatembelea kila anataka, anaishi mtaa anataka, anasomesha watoto mahali anataka. Upande wa kwanza Mungu hakuwa na kitu, na kwa sababu hakuwa na kitu, kila kitu haikuwa na form. Na upako wa tatu, Biblia inasema kila kitu kilikuwa giza. Unajua kama maisha iko chini, ukijaribu kuja mjini inakataa, ukirudia kijijini inafanya nini? Inakataa. Ukijaribu kuajiriwa inafanya nini?
Inakataa. Ukijaribu kujiajiri inafanya nini? Inakataa. Ukijaribu kuolewa inafanya nini? Inakataa. Ukijaribu kukaa peke yako inafanya nini? Na kila kitu iko nini? Giza. Na hiyo ndio upako tatu Mungu alikuwa anaona. Usikilize. Kila kitu hakuwa na kitu, na kila kitu haikuwa na mpangilio, na kila kitu kilikuwa giza. Na Mungu angeona, nisikilize vizuri, Mungu angeona hii upako tatu ni sahihi na ni mzuri, Mungu angechapa makofi. Lakini Mungu akaona maisha ya kutokuwa na kitu na maisha isiyo na mpangilio na maisha iliyo giza sio maisha mazuri. Sasa niko naweka msingi. Ukisoma Zaburi 50:12, so chapitre 50 verset 12. Zaburi sura yake 50 mstari wa 12. Kabla hujasoma hapa, andiko ya kwanza tumesoma ni Mwanzo, ndio mwanzo ya Biblia. Lakini mahali tunataka kusoma ndio katikati ya Biblia. Andiko inaogawa Biblia katikati ni Zaburi 115. Kwa hivyo Zaburi ndio katikati ya Biblia. Huku mwanzo Mungu ana upako tatu. Lakini sasa tusome katikati, Mungu anakuwa na upako ya aina gani? Zaburi 50:12. Karibu sana. Fikiria sasa kumjengea Bwana hekalu. Sorry, Daudi anaongea. Alianza kushawishi watu wafanye michango kwa ajili ya kuandaa nini? Ujenzi. Sasa kwa kuwa watu wananungunika, wanalalamika, wenyewe hawakujua kwa nini wanatuitisha michango, kwa nini tuna matatizo yetu, tuna shida zetu, tuna mambo zetu. Ndio Mungu akaongea kwa kinywa ya Daudi kusudi iliwezekana watu wanamfuata Mungu lakini hawamjui Mungu vizuri. Ndio Mungu akasema kupitia kinywa ya Daudi, anasema kama mimi Mungu ningekuwa na njaa au ningehitaji kitu chochote au ningehitaji pesa, anasema mimi singeuliza mtu yoyote. Wala kwa nini? Anasema mbingu na nchi na vitu vyote viliomo yote ni mali ya Mungu. Hii andiko inapishana na andiko ya Mwanzo. Mwanzo Mungu alikuwa na mbingu na nchi isiyokuwa na kitu chochote. Lakini hapa katikati Mungu anakuwa na mbingu na nchi yenyewe inakuwa na kila, kunakuwa watu, kunakuwa samaki, kunakuwa nyama, kunakuwa dhahabu, kunakuwa almasi, kunakuwa ndege. Sasa swali yangu mimi Dr. Frank, nikaanza kujiuliza Mungu alifanya fanya, kwa sababu mwanzo hakuwa na kitu, lakini katikati anakuwa na kila kitu alihitaji. Hakuna kile kitu Mungu alihitaji na akakikosa. Alipata chochote kile alihitaji. Sasa swali kwa Dr. Frank linakuja, Mungu alifanya fanya nini kusudi apate kila? Hiyo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, hata inaingiana na ile kitu transformation. Mungu ni wa mabadiliko, alianza bila kitu, lakini akajikuta kuna kila kitu. Kuna kufanikiwa kibiashara, kufanikiwa kiutumishi, kufanikiwa kindoa. Watu wenyewe wamefanikiwa wana sifa yao, na watu wenyewe wakufanikiwa pia wana sifa yao. Na sifa ya watu wamefanikiwa, akiona mtu anafanikiwa anajisogeza karibu yake, anataka kujifunza kutoka kwake. Lakini sifa ya watu wenyewe hawakufanikiwa, akiona napita na gari mpya anachukia, na kuanzia hiyo siku hakuna salamu. Akiona nahubiri vizuri anachukia. Bali asogelee Dr. Frank aambie unahubiri vipi vizuri? Kaa chini akwambia kwa kuhubiri vizuri unahitaji mambo 8. 5 ya kwanza na 3 ya pili. Sasa kama Mungu alianza bila kitu na alifanikiwa, kwa hiyo Mungu ni wa maendeleo. Kwa hiyo mimi Dr. Frank napenda kumsogelea Mungu kutaka kujua nini na nini alifanya. Alifanya nini kusudi afanikiwe?
Mungu alifanya mambo tano ndio akapata kila kitu kile alihitaji. Sasa kuna andiko kwa Biblia naipenda, lakini mara mingi nafundishwa kwa ndoa ili inaongelea, na hata wengine wameisoma. Mwanzo 1:26 Biblia inasema tumfanye mtu kwa mfano, na kama tu kwa Mungu alianza bila kitu. Kwa hiyo mtu lazima, kwa sababu amefanywa kwa mfano wa Mungu, anazaliwa bila. Hata mtoto anaishi akitoka na kijiko ndani ya tumbo, sisi wote tutatoroka. Haiko mfano wa Mungu. Uko na nini? Hata mtoto wa president hatoke na chochote ndani ya tumbo, kwa sababu amezaliwa, ameumbwa kwa mfano wa nani? Na kama kwa mfano ya Mungu, Mungu alianza bila kitu na mtu anazaliwa bila kitu. Ayubu akasema nimetoka ndani ya tumbo ya mama yangu pasipokuwa na chochote. Ninapozaliwa bila kitu inathibitisha tu kiasi gani nimeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Biblia inasema, lakini andiko inasema na atufanane. Kama hatufanani, tunaanza bila kitu, lakini hatuendelee bila kitu. Kama ulifika Dar es Salaam miaka 10 ilipita 20 bila kitu, ulifika kwa mfano wa Mungu. Lakini kama unaendelea bila kitu, something is wrong somewhere. Kuna matatizo mahali fulani. Kuanza bila kitu si shida, lakini shida ni kuendelea pasipokuwa na nini? Na kitu. Na napenda neno ya mwisho Mungu anasema na akuwe kama sisi. Kwa hivyo mimi ni Mungu na Mungu ni mtu, lakini Mungu si binadamu. Kuna tofauti ya mtu na binadamu. Mtu ni yule anavaa mwili, binadamu ni vile mtu anafanya na kufikiria na kutenda. Mtu ni vile anafikiria na kufanya. Binadamu ni mtu yuko na mikono, miguu, tumbo, ana maumbile ya mwanamke au mwanaume. Mungu ni Mungu, lakini si binadamu. Lakini mtu ni Mungu, lakini ni binadamu. Sasa kama Mungu alitufanya kwa mfano wake na yeye alipata kila kitu alihitaji, kwa hiyo mapenzi ya Mungu, mpango wa Mungu, makusudi ya Mungu ni kwamba mtu na yeye anahitaji kupata kila kitu anachokihitaji. Sasa nakwambia kwa Mungu kupata kila kitu, Mungu alifanya mambo tano. Na kama wewe unataka upate kila kitu unachokihitaji, unahitaji mimi na wewe tufanye mambo tano. Kitu ya kwanza ilisaidia Mungu apate kila kitu. Unajua sikuja kanisani kujifunza vitu nilikuwa najua. Kabla ya kuokoka najua usharati ni dhambi. Sasa tu sitarajie nisikie vitu kama hivyo. Nataka kusikia vitu sijawahi kusikia kusudi kichwa yangu ipasuke na ndio imani yangu ifanye nini? Ikue, ikomae. Kitu ya kwanza Mungu alifanya kusudi apate kila kitu. Na tunauliza kanisa, nauliza kanisa, Mungu angekuwa kipofu, angejua ana kitu au hana kitu? Nauliza kanisa, Mungu angekuwa kipofu, angejua iko na kitu au hana kitu? Asingejua. Kitu ilimsaidia ajue hana kitu, aliona kuna mbingu haina mwezi, aliona kuna mbingu haina nyota, aliona kuna mbingu haina jua, aliona nchi iko pale haina miti, haina samaki, haina dhahabu, haina kitu chochote. Kwa kitu ya Ilimsaidia Mungu kuweza kupata kila kitu. Aliona vizuri. Na maisha ya mtu kubadilika na kufanikiwa inategemea na vile mtu anaona. Kama huoni kitu, hauwezi kupata kitu. Ukiona vibaya, utapata vitu vibaya. Na ukiona sahihi, utapata vitu sahihi. Ukisoma makanisa ile Yohana alikuwa anaandikia makanisa ya Asia katika kitabu cha Ufunuo. Ukisoma, andika tu, andika. Ukisoma Ufunuo, Revelation, Apocalypse, sura yake ya 3 mstari wa 14 mpaka 18, ulikuwa kanisa la Laodikia. Na hii kanisa wana vile walikuwa na jioni. Nakwambia kwa maisha kubadilika, kwa maisha kufanikiwa, kwa kila kitu, kwa njia yote, biashara, kihuduma, kindoa, inategemea na vile mtu anafanya nini. Unaona ule mume uko naye leo, kuna mwanamke mwingine alimpendanga akiwa msichana, alikuwa anaona ni kishetani, na wewe ulipompata akageuka kuwa baraka. Unaona wakati wa corona hii, kuna wale waliona vizuri, maisha yao inaenda wapi? Tu. Na kuna wale waliona fake, maisha yao inaenda wapi? Sasa kanisa la Laodikia ni kanisa kama hili, lakini wana vile walio wao wakasema wao ni matajiri, wakasema wao wana kila kitu, wakasema wao hawahitaji kitu chochote. Lakini Daktari Yesu, Mungu alipoitazama hiyo kanisa akawa na vile anaiona tofauti na vile wao wanaona. Akasema, akawaona, akamwambia nyinyi ni maskini. Akamwambia nyinyi mko utupu. Lakini nampenda Yesu, iko mzuri, si kama mganga. Mganga huficha dawa yake, lakini Yesu anaweka dawa yake hadharani. Akawashauri, akamwambia ninawasihi mununue kwangu dawa ya macho. Matatizo yenu ni macho ifanye nini? Mununue dawa ya macho kusudi mpate kuona vizuri. Inahitaji uone mume wako vizuri, utaona si shetani, ni mume Mungu amekubariki. Ukiona Dar es Salaam ni ukiona Dar es Salaam vizuri, si sehemu ya laana, ni sehemu ya baraka. Ukisoma na kugusia gusia kumdondoo, tunataka kukutoa. Nataka utoke hapa umepona kitu fulani. Nakwambia kama unataka kupata kila kitu, lazima mambo tatu. Kitu ya kwanza inategemea na vile mtu anafanya nini. Kuna watu kuanzia asubuhi mpaka jioni wao wanaona kashida. Na ukiangalia maisha yao ni maisha ya shida. Si anaona shida. Ukisoma wakati nabii Elisha alikuwa nabii katika taifa hili, nchi ya Shamu ni kusema Syria ikazingira taifa ya Israeli. Na mtumishi wa Elisha aliamka asubuhi, Gehazi akaona mafarasi. Ana vile anafanya nini? Anaona. Kuna vile Gehazi amefanya nini? Anaona. Na alipoona maadui wamezingira, akalalamika. Unajua katika kuona unaweza kuchukua kisu hata na kujidunga. Unaona unakwisha. Unaona ndoto imekwisha. Unaona utumishi haina maana. Unaona. Makosa alifanya ni kwenda kumwamsha yule anaona tofauti na vile yeye anaona. Akaanza kwa tena, alikuwa anajua yeye ni marehemu, hawana mahali watatorokea. Sasa makosa alifanya ni kwenda kumwamsha mtu mwenye anaona tofauti na yeye. Akamwambia, bwana yangu, boss, tumekufa. Tazama tayari wametuzingira kila mahali.
Nabii akaelewa shida ya huyu mtu ni vile anafanya nini? Akafanya maombi. Akamwambia Mungu, fungua macho yake vizuri. Fungua macho ya huyu aone tofauti. Unajua, unaona hii kanisa El-Shaddai inaweza kuwa kwako baraka na inaweza kuwa kwako laana, inategemea na vile unaiona. Mchungaji wako anaweza kuwa kwako baraka na inaweza kuwa laana kutokea na vile wewe unafanya nini. Kama Bwana, fungua macho yake aone. Alipoona vile nabii alikuwa naona, story ya kulia mara moja ilifanya. Mtumishi huyu mtumishi, kitu nashangaa hapa, mnisamehe kidogo. Mimi ni mwanateolojia, nafundisha vya Biblia. Nashangaa watu wengi walio na masifa ndani ya Biblia hawakuwa kama mimi. Walikuwa wafupi, mimi ni mrefu. Elia alikuwa mfupi. Elisha alikuwa mfupi. Paulo alikuwa mfupi. Nashangaa nini? Basi lakini Elisha alikuwa na shida ya pili. Kando ya kuwa mfupi, alikuwa na kipaji. Sasa Elisha iko naenda kwa mji ya Sunemu. Kabla hajaingia kwa mji, vijana wakamuona, lakini kwa vile wanamuona. Na mtu waongea na mtu hufanya kulingana na vile anafanya nini. Ukiona vibaya unafanya nini? Ukiona sahihi unafanya nini? Wakalalamika, kiparangoto, wewe show, kiparangoto, kiparangoto, kiparangoto. Mtu wa Mungu kwa hasira akageuka, akawalaani. Simba ikatokea from nowhere, ikaja ikawaramba. Huyu mtumishi wa Mungu kwa watoto si baraka, ni laana. Lakini ni laana kutokana na vile waliona mtumishi wa nani anaingia ndani ya mji Sunemu. Akapata mama alikuwa tasa, lakini huyu mama anamuona Elisha tofauti na vile watoto wamemuona. Akamwambia mume wake, naona wewe hakuwa kipofu, naona huyu mtu ni mtumishi wa nani? Sasa tukimjengea kanyumba, tumtengenezee chakula, tumfanyie kila hiki. Huyu mama akufanya kutarajia kitu, lakini yeye alikuwa tu mtumishi wa Mungu, anahitaji heshima. Angalia, kwa Mungu kubariki, kwa Mungu kuinua, kwa Mungu kuponya, lazima mtumishi wa Mungu apatikane. Na kama uheshimu watumishi wa Mungu, don't expect nothing. Usitarajie kitu yote ya maana kwa maisha yako. Kwa sababu kwa Mungu kukuponya, kwa Mungu kukubariki, kwa Mungu kukuinua, kwa Mungu kuongea kwa maisha yako, inahitaji mtu wa Mungu apatikane. Na kwa sababu huyu mama aliona Elisha vile inahitaji kumuona, walipokula mtumishi wa Mungu, unajua mama hakuwa anajua, lakini mtumishi wa Mungu ndio anajua maandiko. Ndani ya Biblia Mungu ametupatia ahadi 7,000, 7,000 promises, 7 promises. Na katika ahadi 7,000 moja inasema hivi katika kitabu ya Malaki 3, Malaki 3 sura yake ya 16 18, Biblia inasema Mungu atafanya utofauti kati ya watu wanaomtumikia na watu wasiofanya nini? Wasiomtumikia. Sasa huyu mama amemtumikia Mungu kupitia mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na baada ya wakula, kujengewa nyumba, kuomba, wakaona mtumishi akajua huyu mama amefanya kazi, na kama amefanya kazi lazima mbingu imshughulikie. Amuite sasa, muite mama. Angalia, kwa kupona, kwa kupokea kila kitu tunaipokea kwa imani. Lakini acha nikwambie, ndani ya Biblia kuna watu walipata watoto, walipata vitu bila imani.
Kutokana na vile waliona. Wakamwita mama, wakamwambia unataka tukufanyie nini? Tukusemee kwa mfalme. Akasema mimi sina problem na mtu yeyote. Mama alipotoka, mtumishi akamuuliza mtumishi wake Elisha, akamuuliza Gehazi, na tufanyie nini huyu mama? Akasema tangu tufike hapa tuone mtoto anafanya nini? Anacheza. Akasema mwili. Akamwambia mwaka ujao kwa wakati kama huu utakuwa unabeba mtoto. Mama hakuamini. Akasema mtumishi wa Mungu, ugali umekula kwangu isikusumbue. Nimetembea kwa madaktari wote. Nilikutana na DR Frank akaniambia mimi sizai. Nikaenda Muhimbili wakaniambia mimi sizai. Nikaenda Kenyatta Hospital wakaniambia mimi sizai. Lakini hata mama yuko naeleze yote kitu aelewe, kuna vile aliona. Kama huoni kitu hauwezi kupata kitu. Watu tatu unisikilize, lakini hao watu si binadamu, ni roho. Mungu, malaika Mikaeli na malaika Gabriel waliposikia machafuko ya Sodoma wakashuka. Lakini kwa sababu wanakuja kwa ulimwengu wa binadamu, lazima wavae mwili. Sasa Mungu hawezi enda kinyume na kanuni yake. Sasa anakuja katika ulimwengu wa binadamu, anataka kufanya kazi. Ikalazimika Mungu mwenyewe akabeba mwili, malaika Mikaeli akabeba mwili, na malaika Gabriel akabeba mwili. Na roho inapobeba mwili inaitwa body typophanic, core typophanic, mwili wa shughuli maalum. Wakiwa wanakuja wanaingia kwa mji kama Dar es Salaam inajaa na watu wengi, na kwa sababu hiyo mji ilikuwa na joto kama Dar es Salaam, wanaume wote wako nje ya nyumba, watu wanatulia juu ya miti. Watu wote wa mji wanaona wanaume wangapi? Watatu. Wanatembea kwa joto, wanaona wana njaa, wana kiu ya nini? Ya maji. Kwa hiyo ukiwaleta kwako unajiletea shida. Kila mtu akamka. Lakini Ibrahimu akaona tofauti na vile wengine wanaona. Biblia inasema Ibrahimu akawakimbilia mbio. Watu wanakimbilia pesa, watu wakimbilie gharama. Akawakimbilia mbio, akamwambia bwana zangu, kama nimepata kibali kwenu, mje kwangu. Hiyo Ibrahimu alifanya, mimi singefanya, tungebadilisha. Sasa awachinjie mbuzi, mtu mwenyewe simjue, naweza kumpa maji ya kunywa, lakini siwezi kumchinjia mbuzi. Kwa hata mke wangu ataanza kuniuliza maswali, neno anataka hao watu ni kina nani, wametoka wapi? Sasa niwachinjie mbuzi, niwatengenezee chapati. Sasa kwa sababu ya hii ndio mmepita hapa. Mkisha kula, hawakuwa na mission yao. Mission yao ilikuwa Sodoma. Lakini wanakutana na mtu mwenye anaona. Mahali unaabudu unapoonaje? Ule mchungaji wako unamuonaje? Angalia, muda wote walichinja, hao watu hawakuwa wanaongea, wananyamaza, wanapiga, hawaongei. Unajua kwa nini hawaongei? Ni rahisi mtu kusema nitaleta viti 10, lakini si rahisi kuileta. Na napenda Wakristo wakishaahidi na ajisikie wakati wa kuahidi anasikia furaha, lakini wakati wa kutimiza inakuwa ngumu. Sasa anapoona inakuwa ngumu, anaanza kufanya namna yote mchungaji na kanisa isahau. Kweli mchungaji atasahau na kanisa itasahau, lakini Mungu hatasahau. Walipomaliza kula, ule aliyekuwa katikati Mungu. Katika tabia taifa ya Israeli, mwanamke alikuwa anakuja kuona wanaume wageni, walikuwa wanapiga kule jikoni, ewe na wagao, hawakuwaona hata na macho yao. Wakauliza, na mke wako Sara iko wapi? Akasema iko jikoni. Akamwambia mwaka ujao kwa wakati kama huu Sara atakuwa anabeba nini? Biblia inasema Sara akacheka.
Kwa hivyo hakufanya nini? Hakuamini. Lakini kwa sababu waliwaona hawa watu vizuri wako jao, walibeba mtoto. Ukiona kila kitu vizuri, utabeba mtoto wa hiyo kitu. Utabeba mtoto wa biashara, utabeba mtoto wa utumishi, utabeba mtoto wa ndoa, utabeba mtoto wa huduma. Sasa mimi ni mzee baba. Sasa macho kuna aina 9 ya magonjwa ya macho. Nakwambia tu hapa. Ugonjwa ya kwanza, na ndio nilikuwa napenda kuongea leo, lakini hapa nimewahi kuongea ugonjwa wa pili. Ugonjwa wa kwanza ni upofu. Unaona hii nyumba, tuseme tukokote hii milango, tukokote ile milango, muniweke mimi hapa na mtuache hapa na kipofu ndani, kisha mtuambie tutoke nje. Baada ya dakika moja mimi nitakuwa nje. Ni kweli ama kweli? Na kipofu atakuwa anagongana tu, na anaweza kufanya masaa 6 hapa mahali hapa. Na mtu akija Dar es Salaam ni kipofu wa kiroho, atakukaribisha kwake, ana kidumu kake. Wewe unakuja unaona, anakupokea kwake, lakini iko kwa miguu, iko Manzese. Baada ya mwaka 2 wewe unatoka Manzese, umehama Bunju, yeko Manzese. Baada ya miaka 3 unatembeza gari. Kama mtu atakuja Dar es Salaam akiwa kipofu, atafikia Manzese na atafia Manzese. Sasa haoni. Kama huoni kitu, hauwezi kupata kitu. Ukiona vibaya, unapata vitu vibaya. Na ukiona sahihi, watu wote wamefanikiwa ni watu wameona sawa kwa kile kitu kiko nafanya. Anaona hiki kinahitaji hapa, hiki kinahitaji hapa, hiki kinahitaji hapa, kinahitaji, hii ni opportunity, hii si opportunity. Sasa kuna magonjwa 9, lakini nataka kumbe kule ugali tukienda ugali. Sasa mtu akija hapa kipofu anaweza kuwa na shida. Na kuna watu wengi wameokoka lakini ni vipofu kwa kiroho, hawaoni kitu. Ugonjwa wa pili nafikiri nimefundisha miopi, kuona karibu, kukosa kuona wapi. Na ujue kama unaona karibu, wewe utapata vitu vya karibu, hauta vitu na Esau aliona vitu vya karibu, alipata supu ya dengu, sio supu ya kuku, sio supu ya nyama, supu ya green mbegu, haina utamu yoyote. Na Yakobo aliona mbali, mpaka leo kila siku jina yake linaendelea kutajwa. Sasa kuna watu wanaona karibu, hawaone mbali, ni miopi. Lakini kuna ugonjwa wa tatu, kuna watu wanaona mbali, hawaone karibu. Unajua sasa nikiwa naona mbali, sione karibu, nitaanguka. Yeye anaona tu, lakini haone wapi. Na kuna ugonjwa wa macho wa nne tunaita Dalton, kuona kila kitu damu, kila kitu anaona giza. Hata ni mwanga yeye anaona nini? Na kama unataka kujua mtu wa kuona kila kitu giza, unaona vile niko nahubiri hapa. Sasa anahubiri mzuri lakini unaona nini? Ukiimba sasa anaimba mzuri lakini ukivaa nguo yake ni nguo yake mzuri lakini akose kosa. Ya akose kosa. Kwa kila kitu yana kitu ya kukosoa. Kwa kila kitu yana kitu ya kurekebisha. Na watu wa aina hii ni hatari kwa makanisa. Ni mapofu. Sasa mimi ni baba. Sasa naangalia, ningetaka kuchukua, ningesema niongee kuhusu upofu wa kiroho. Ina pointi 5. Sasa sitaki kitu kama hiyo. Nataka uende kula ugali vizuri. Kuja kwa ibada kesho. Lakini kitu nataka tu usimame mwambie Bwana, nataka kuona sawa sawa. Kabisa. Unajua unamuona kule, namuona ina maana, namuona hafai, lakini huyu Mungu amemsogezea kusudi ufike kule unahitaji kufika. Wakati Yusufu Jela kakiwa katumwa kwa nchi ya kigeni, anajipata ndani ya jela. Na wale wafanyakazi wa Farao walipoingia jela, hawa ni watu watoto wa mji na ni wakubwa, wangemfukuza Yusufu, lakini walikubali Yusufu akuwe bosi wao, wakadili nao vizuri, akawatafsiria ndoto, wakatoka. Lakini Mungu aliruhusu wao. Yusufu angekataa kuwatafsiria ndoto, asingekuwa waziri. Mtu yeyote Mungu amekusogezea karibu yako, awe maskini, awe tajiri, awe amesoma, awe hakusoma, awe ametoka mjini, au ametoka kijijini, kataa kumuona yeye. Kwa Mungu kupata kila kitu, Mungu anafanya mambo. Lakini kitu ya kwanza, Mungu aliona vizuri, na sisi tunahitaji kuona vizuri. Usimuone mtu kama nyama, nyama uone kama nyama, na mtu uone kama mtu. Inua, sema Bwana Yesu, nakupenda. Umeruhusu nisikie neno lako, nimeelewa. Umepata kila kitu kwa sababu uliona sahihi. Naomba, nakataa upofu wa kiroho, nakataa miopi ya kiroho, nakataa kuona karibu kukosa kuona mbali, nakataa kuona mbali kukosa kuona karibu, nakataa kuona kila kitu dark nyeusi. Nataka nione sawa sawa, kusudi maisha yangu ipate kubadilika.